Polisi ukifika polisi unaambia tu ili maneno yenu muende. Tutakuja peleka mwili. Sasa kweli ni usaidizi? Imefika wakati polisi akwambia muende muende hiyo kesi yenu. Ah. Sasa muende tutakuja beba mwili. Sasa tasaidika vipi?
Huyo Francis akampigia simu. Akaambia umepata Sami? Akaambia sijapata Sami. Umepata na kile nimepata bibi na watoto. Akaambia ndio hao wanalialia hapo mlangoni. Sijui aliambia nini akachiendea. Wakaenda OCS akaenda kuongea kwa barabara na akarudi. Akaniambia na wewe mama unang'ang'ania nini hapa? Si wewe ushike watoto yako na ujiende, wache watoto ya watu wauane. Wewe unang'ang'ania nini hapa? Mimi nikamwambia sasa hii kesi ya kupigana na sisi kuhusu inahusikana na sisi na hii kesi. Mimi nikamwambia kama hutaki kunisaidia, wacha tu niombe Mungu, kuna siku nitapata usaidizi kwa sababu nimeteseka miaka mingi sana. Akaniambia hata ukienda mahali unaenda, hakuna mahali upate usaidizi mpaka upitie na sisi. Nikaambia yani bwana OCS unaongea hivyo, kila siku nakuja kwako nikusaidie. Kumbe kuna vile unataka kunisaidia. Akaniambia mpaka utuonyeshe mahali Sami yako. Nikaambia mimi sijui. Huyo akaniambia wewe, kwa nini wewe unakaa roho ngumu kama Mturkana? Nikaambia kwani Waturkana si watu? Akaniambia kama ningekuwa wewe, kitu yenye OCS aliniambia, kama ningekuwa wewe ungeshika watoto yako na uende kwenu. Nikaambia sasa inahusu na nini na niende kwetu?
Kwa majina naitwa Sami Kibet Kiloch. Mimi ni mkaaji wa Kelelwa, Mogotio constituency. Katika hii familia yetu sisi tuko wanaume wanne na wasichana watatu. Sasa mzee aliaga 2020 mwezi wa 7 tarehe 7. Sasa baada ya mzee kuaga tukakaa vizuri vizuri. Ikifika 2023 mimi nikaona sasa nina familia yangu, familia watoto wamekuwa wakubwa. Nikauliza sasa mimi nipewe share yangu, mimi nianze kufanya maendeleo yangu, nipate kulisha naye watoto wangu because mimi sina kazi, mandugu zangu wako na kazi. Sasa mimi nilipouliza sasa maneno hii shamba, sasa ndio ikawa tatizo. Ikaanza sasa, hiyo ndio ikawa mwanzo ya shida. Sasa ikawa vita sasa baina yangu sasa na ndugu yangu na kijana ya msichana. Vita wanakuja kwangu kunipiga, kupiga watoto. Kuna siku alikuja akanigonga na chuma ya kijana ya msichana, akanigonga na chuma ya shock ya pikipiki ile ya mbele. Sasa niliponigonga sasa nikaenda police station. Baada bado niko station akafika. Alipofika akashikwa. Sasa aliposhikwa nikaambiwa ni kotini anaenda. The next morning nikampigia meja simu. Nikamuuliza inaendaje, akanieleza tunaenda kotini, karibu tupike kotini. Saa kitu kama saa hiyo wakati huo wananieleza karibu tufike kotini. Nikaambiwa kijana ndio huyo karibu afike nyumbani. Kidogo nikamuona kijana anapita mbele yangu. Nikamuuliza mbona umesema mnaenda karibu mfike kotini? Akaniambia ameweka cash bail. Nikampigia OCS. Akaniambia ameweka cash bail. Haya, nikangoja, nikangoja niambiwe, nikangoja, nikangoja, mwisho nikaambiwa uli withdraw case. Ikaisha hiyo, wakaanza tena. Wakakuja kukata nyumba kwangu hapa. Akafukuza msichana mkubwa mwenye ako Singore Girls. Akafukuza na panga almost 500 meters. Nikampigia OCPD. So OCPD unisaidie. Unisaidie OCPD. Akaniambia nimempigia OCS atakuja na CID. Kweli walikuja, lakini walikuja wa jamaa walikuwa washatoroka washaenda. Walipofika wakaenda mpaka pale kwake mahali anaishi, akampata mama yuko. Mama yuko, hiyo mama yuko, akamuuliza nataka jamaa, jamaa yuko. Akampigia simu njoo station. Na hiyo story ikalala hivyo. Tena wakakuja ya sijui ilikuwa ya nne ama ya tatu. Wakafika tena, wakakata nyumba, nitawaonyesha. Tena wakakata nyumba na wakakata stima. Mama akaenda station. Akapeleka hiyo stima imekatwa, akapeleka mabati. Sijui aliambiwa ni hakuna kitu action alitengeneza. Wakati mtoto wangu alipoitiwa shule, sikuwa na chochote naweza kulipa naye mtoto. Nikaomba msaada. Yule ndugu yangu akaandika katika WhatsApp ya family, sitaki kuona mtu kwangu. Akaulizwa ni kwako ama ni kwa Sami?
Akasema sitaki kuona mtu. Watu wakaogopa kuja. Lakini mpaka kuna mzee akanisaidia akanitolea 50,000. Nikafanya kidogo kidogo nikajaribu jaribu, mtoto akaenda shule. Sasa nikasema hiyo pesa hiyo mzee nitampatia nini na sijamlipa? Sina mahali ya kusema nitampatia hapa hata alime ndio at least akata pesa yake. Haya, next year sasa mtoto anataka pesa nyingine. Nitapata wapi? Na wananikataza shamba, wamesema shamba unless ukae ndani ya compound hakuna shamba unapata. Kama mnipe yangu, kama mnataka kaa yenu ikuwe manyata ni sawa. Mimi nifanye maendeleo yangu, kama na ng'ombe yangu ni moja, mimi nifunge hiyo na nilime hii, nilime ingine, nilishe nayo watoto wangu. Eka ni 50. Wazee wamejaribu kugawa shamba. Lakini imefika wakati hata chief akiita, chief anatukana chief. Chief amewaita karibu mara nne mara tatu, wanatukana chief. Wakasema hatuwezi kuja maneno ya ujinga. Wazee mpaka wamefika mahali sasa wamesema imetushinda. Wao wana ng'ombe mingi na mbuzi mingi. Wanataka yani iwe free kwao. Juzi nimelima shamba kidogo hapa, wamefungulia ng'ombe imekula. Shamba iko hapa haina hata mahindi. Mimi nitafanya nini? Haki nitapata wapi? Jamani, nateseka. Na saa hii polisi wanataka kunifunga. Sasa mi silale kwa nyumba, nitakaa wapi? Huo si mwenye anataka kunisaidia. Wanalalia upande mmoja. Sasa haki, kwani kweli mimi niko Kenya hii? Naomba kama inspector wa polisi anisaidie because hapa Mogotio hakuna haki. Nateseka na watoto. Watoto wanateswa. Nateseka. Hata naogopa kutoka nyumbani because watoto watawa, because saa yote mtu anasema nitawaua. Sasa maisha yangu iko hatarini. Juzi tulikuwa mahali inaitwa Nguswe. Wakafika wakaanza kunifuata fuata, mimi nikatoroka nikaletwa nyumbani. Nilipofika huyu mtoto alikuwa anasoma. Alipotoka tu nje mtoto akauliza, baba mnasumbukia nini baba kila siku? Akamkata, alikuwa na slasher, akamkata. Mimi nilipotoka nje, kumbe jamaa ako nyuma, akanigonga. Aliponigonga kichwa, nikaanguka. Nilipoanguka sasa wakaanza kukimbia. Tukakimbizana mpaka pale karibu kwa barabara kwa kuku. Alipoanza kunivamia, walinigonga, sasa walinigonga kichwa. Hapa ndio tukakimbizana mpaka pale sasa. Tulipokusana pale barabara sasa ndio slasher nilipojaribu kukinga. Alafu kuna yule mwingine nimeshika nikamshika kama shield kujikinga naye, akinikata nakata ule, akinikata nakata ule. Sasa hiyo kesi imepinduliwa sasa, ni mimi ndio nimemkata. Mtoto wangu aliumia, nilipeleka usiku huo hospitali, lakini aliandikisha statement, lakini polisi walikataa kunijasia P3. Na wanataka kunishika na wanataka kushika mwenye alikata mtoto. Kweli jamani, ni haki? Ni haki. Mtoto saa hii nataka kutoa saa hii, kupeleka hospitali tolewe mausi kwa kichwa. Polisi ukifika polisi unaambia tu ili maneno yenu muende. Tutakuja peleka mwili. Sasa kweli nini usaidizi? Imefika wakati polisi akwambia muende muende hiyo kesi yenu. Sasa muende tutakuja beba mwili. Sasa tasaidika vipi?
Majina naitwa Caroline Chepkorir Kiloch, natoka Kelelwa. Mi nimeolewa kwa hii familia ya Kapkiloch. Mzee yangu ni Sami. Mi naomba haki itendeke kwa sababu nimeteseka sana kwa hii familia. 3 years sai. Kwa sababu sisi hatuna uwezo ya kuweza kusaidia, yeye anatuhangaisha. Nimeenda police station mara mingi sana, lakini hao polisi wananiambia usishindane na watu wenye wako na pesa, mpaka ukuwe na pesa ndio ushindane na watu. Sasa mimi nikamwambia na kama sina pesa hatutapata haki. Akaniambia we enda jipange. Nikienda tena wanarudi wananichapa. Nikienda naambiwa enda nyumbani tutakupigia simu. Nakuja kukaa sipigiwi simu. Nangoja sipigiwi simu. Mpaka hata alikimbiza mtoto mpaka huko barabara, mpaka polisi wakakuja, OCS hataki kutushughulikia. Kuna siku alinichapa hiyo ya 20 last year. P3 nilishika nikapeleka Mogotio, hawakunipatia na hawakukuja kunishughulikia. Wananiambia tu niende nitafute pesa, tufanye kazi na watu wenye hawana pesa. Sasa nikaenda nikaripoti, nikashika P3, nikitaka kusaidiwa hawanisaidii, wananiambia niende nitafute pesa ndio nikuje tukusaidie. Na hata hiyo pesa mimi sina.
Sina hizi uwezo sasa, mi sina uwezo sasa, nikienda huko Mogotio hawanisaidii. Sasa sijui kama nitapata, nilikuwa naomba tu mnisaidie ndio nipate haki na watoto yangu. Wamekata stima, wamekata nyumba, wamekata nyumba, wamekata stima. Hata kuna siku alikuja usiku, huyu alikuwa hajafika kitu kama saa 2, tunakula na watoto, akaingia kwa nyumba na akapiga teke chakula kwa meza. Tulikuwa tumeweka hapo meza tunakula na watoto, ndio sisi tukatoka nje. Wakati akapiga teke hiyo chakula, mimi nikashika watoto na tukatoka nje, tukamwachia yeye kwa nyumba. So tukakimbia mpaka huko kwa shamba na nikaenda kupigia huyu simu nikamwambia, akatuambia mkimbie, tukakimbia mpaka huko msituni. Huyu akakuja, wakati akakuja akajiendea. Imekuwa mara mingi sana tunanyamaza. Lakini sasa tukienda Mogotio hakuna mwenye anatusaidia. Sasa juzi wakati alifika juzi, wakati alifika akakuja kwa nyumba kwa kutoka wakati walitafuta huyu. Kufika tulikuwa tumekaa sitting room na mtoto anafanya homework yake. Wakati akaingia kwa mlango akasema, "We Sami, toka nje." Huyu akatoka, huyu akaniambia nisitoke. Huyu akafungua mlango na akashika mlango na akamwambia, "Unatafutia nini babangu? Kila siku umetuhangaisha." Alikuwa na hiyo slash refu, akakata mtoto hapo, akamwambia hata wewe ndio wa kwanza, ndio nakuanzia wewe. Ndio sasa huyu nimejificha kwa room. Akaambia hata wewe ndio wa kwanza, ndio nakuanzia, ndio nimalize babako. Mtoto akaanguka chini. Wakati akaanguka chini kwa situ akaniambia, mama, mimi nakufa. Sasa huyu alikuwa hapo kwa boma. Kwa anaangalia mbuzi nyingine anataka kusaa. Wakati mtoto akaanguka chini, mimi nikashika mtoto, damu ikaenda, nikashika mtoto na nikachukua leso na nikafungia mtoto hapa. Sasa wakati huyu akakuja, akaongea naye akamwambia, mbona unataka kata mtoto? Si ungenitafuta mimi kuliko kate mtoto yangu. Huyu kijana ya msichana ako nyuma. Ndio sasa huyu anaongea na huyo Kiptum, huyo Dennis ako nyuma, akakonga na hiyo, akakonga na miti hapa. Wakati akakonga na miti hapa, akaanguka. Wakati akaanguka, Kiptum sasa akawekelea hiyo slash hapa. Mimi nimeshikilia mtoto hiyo damu hizi, akawekelea slash hapa. Wakati sasa ako chini, wakati ako chini, wakati ana nini, huyu akakata, anataka kata huyu kwa sababu huyu ako juu. Akashika sasa huyo Kiptoo akasuia hivi. Wakisuia hivi, ndio huyo Evans akakata Kiptoo hapa. Wakati anataka kutafuta huyu anafanyia hivi. Anafanyia hivi. Ndio sasa huyu wakati akaamka wakakimbizana hivi. Ndio wakakimbizana sasa huko. Ndio ukifika huko akateka hivi. Ndio sasa hiyo ya mkono akakata ya mkono. Mimi nikaona huyu wakati akimbizana huko sijui alishikana huyu, nikashika huyu nikamwambia, huyu akaniambia usinipeleke mimi hospitali peke yangu, enda tafuta baba utupeleke sisi wote. So ndio sasa wakakituma akakimbia, sijui hiyo Kiptoo akaenda wapi. Nikafuata huyu nikamwambia kuja twende hospitali, naona vile umemwaga damu usikae mpaka asubuhi. Ndio sasa usiku yote nikatafuta pikipiki, akapigia OCS akamwambia, OCS akamwambia wewe jishughulikie upige Mogotio, hakuna vile nitakusaidia, gari iko Nakuru. Mimi nikamwambia hatuwezi enda Mogotio, twende kwanza hospitali kwa sababu damu imemwagika. Mimi nikatafuta pikipiki kutoka hiyo saa 4, mimi nikapata pikipiki karibu saa 6 ya usiku. Ukipigia kila mtu anakuambia ni usiku, saa 4 usiku mpaka saa 6. Tukiwa police station saa 7:40. Akatuandikia na akatuambia hakuna kile tunawasaidia, muende hospitali kwanza. Akatuandikia OB, tukaenda hospitali akaambiwa na daktari tuanzie mtoto kwanza kwa sababu anamwaga damu mingi na ni mdogo. Mtoto akashonwa hiyo saa 7, tukakaa hospitali mpaka saa 10:50 ndio tukatoka huko Mogotio. Kesho yake sasa daktari akasema hatujamalizia mtoto, hatujamalizia mtoto kunini. Warudi kesho Monday. Si asubuhi sasa nikaambia mtoto usiende shule, enda mshughulikiwe. Wakaenda na baba yake, mimi nikabaki. Kumbe wakifika Mogotio ndio polisi wakakujia hawa. Wakiwa sio anasema alishon, wakiwa Mogotio polisi wakakujia hawa. Kukuja ndio wakapeleka police station. Jioni akanipigia, yeye akanipigia saa 10. Polisi wamesema wanakuja na mtoto. Mimi nabaki hapa. Wakuja waandikie statement. Nikaambia sawa wakuje, mimi niko nyumbani. Wakakuja, wakafika, niko hapa nakamua ng'ombe. Huyo OCS akaniambia wachana na hiyo ng'ombe na unini hapa. Nikamwambia siwezi acha ngoja nimalize. Nikamaliza tukaenda, akaniambia tunataka kuingia hii nyumba. Nikamwambia sawa. Sasa ananiambia nataka tuingie hii nyumba, wengine washaingia nyumba. Kumbe yeye amekuja straight washaingia nyumba. Mimi nikamwambia sawa, nikaacha ng'ombe na tukaingia nyumba. Wakatafuta nyumba, wakatafuta nyumba, wakatupa tupa vitu, wakatupa tupa mattress. Nikamwambia sawa, mtafute kila kitu yenye mnapata, bora tumsimamie haki. Wakatafuta kila kitu, wakuja nyumba ya watoto, wakatafuta, wakatafuta. Akachukua majaketi yake, akachukua hata mpaka panga zingine yenye tunatumianga. Akachukua kila kitu wakajiendea. Akaniambia, na nasikia wewe ndio ulikata kitu. Nikamwambia mimi sijui. Aya, tukakaa, akaniambia nataka namba yako. Si mimi nikapatia namba yangu. Akaniambia tunaenda na mtoto hajamaliza statement.
Alafu utatafutia pikipiki hawa wawili na baba yake. Nikaambia ni sawa, si ako na baba yake, haenda amalize statement. So akapeleka mtoto. Kupeleka mtoto nikakaa kama 1 hour. Mzee akanipigia akaniambia tafutia mtoto, kuja chukua mtoto. Mimi nimeambiwa niende ndani. Mimi nikamwambia kwa nini tena uende ndani na hawa wachasimamia haki? Sasa kama wewe umeenda ndani na mtoto, mbona hajashikwa mwenye ameshika mtoto? Hawa wakuja kwenda huko juu, huko kwa Kiptum. Kwa hiyo Evans. Sijui sasa walienda kufanya nini na wakakuja raundi ya pili wakatafuta hapo tena, ndio wakaenda na mtoto sasa. Nikaambia sawa, wacha nifuate vile OCS anasema, wacha mtoto apande gari. Mtoto akapanda gari, wakaenda. Kurudi, wakati mtoto amerudi, wakati nimetuma pikipiki, mwingine akanipigia simu, mama mzee ako wapi? Nikamwambia mimi sijui, na pikipiki umetuma ya mtoto? Nikaambia karibu pikipiki hata saa hii afike hapo. Mzee yako amepotea, wewe sijui umepatia dawa gani mzee. Mimi nikajinyamazia na nikamwambia basi mnipatie mtoto kama vile OCS alikuwa amenipanga. Akaniambia sawa, ndio huyu mtu pikipiki amefika. Tukakaa kaa, OCS akanipigia simu. Akaniambia Wednesday ndakupigia simu kuhusu mtoto, kesi ya mtoto. Si mimi nikakaa hiyo Wednesday nikaona anipigie, wacha nimpigie yeye niulize mtoto. Nikauliza nikaambia habari bwana OCS, akaniambia mzuri. Nikaambia na ile kesi ya mtoto inaendaje? Kwa sababu akaniambia nilikwambia kaa, wacha kufanya kesi na watu wenye wako na pesa. Nikaambia sawa, kama ni sisi na mtoto sasa atapataje haki? Mtoto atapataje haki? Akaniambia wachana na hiyo kesi. Wacha sisi tushughulikie kwanza hii ya hawa. Hiyo ya mtoto kwanza ikae. Nikaambia itakaaje ya mtoto? Itakaje ya mtoto? Kwa sababu mpaka mtoto apewe haki yake. Akanikatia simu. Nikamwambia tu Mungu yuko, nikakatia simu. Nakata simu. Tukakaa hiyo juzi Friday sasa, wakafika hiyo saa 4 ya usiku. Tumelala. Nikasikia mtu anasema fungua mlango. Fungua mlango, nikanyamaza kwanza na nikatoka room, nikasema wacha nifungue. Kabla hata sijatoka room, ninafungua mlango ya room, wakakanyaga mlango, kupita na mlango. Nikamwambia msikanyage mlango, wacha mimi niwafungulie vizuri, muingie tu mnini. Akaingia na akapita mpaka room. Ule mtoto akaamka huyo mdogo, karibu hata akonge mtoto. Mimi nikashika mtoto hivi. Wakatafuta room, wakatafuta, akaniambia tunataka Sami. Nikamwambia mimi sijui. Akaniambia Sami ako wapi? Nikamwambia mimi sijui, sijaona huyo. Nimeenda kibarua asubuhi, nimefika jioni sikuona. Akaniambia kama wewe hutaki, kama hatupati Sami tunabeba wewe. Nikamwambia Sami nanibebaje? Akaniambia lazima tukubebe. Nikamwambia na watoto tuachie nani kama huyo mtu haonekani, tuachie nani watoto? Kila hatutaki kujua, sisi bora tu tushike watu wenye. Na saa hiyo tunaongea hapo, huyo Francis akampigia simu. Huyo Francis akampigia simu. Akaambia umepata Sami? Akaambia sijapata Sami. Umepata na kile nimepata bibi na watoto. Akaambia ndio hao wanalialia hapo mlangoni. Sijui aliambia nini, akajiendea. Wakaenda OCS akaenda kuongea huko barabara na akarudi. Akaniambia na wewe mama unang'ang'ania nini hapa? Si wewe ushike watoto yako na ujiende, wache watoto ya watu wauane. Wewe unang'ang'ania nini hapa? Mimi nikamwambia sasa hii kesi ya kupigana na sisi inahusikana na sisi na hii kesi. Mimi nikamwambia kama hutaki kunisaidia, wacha tu niombe Mungu, kuna siku nitapata usaidizi kwa sababu nimeteseka miaka mingi sana. Akaniambia hata ukienda mahali unaenda, hakuna mahali upate usaidizi mpaka upitie na sisi. Nikamwambia yani bwana OCS unaongea hivyo, kila siku nakuja kwako nikusaidie. Kumbe kuna vile unataka kunisaidia. Akaniambia mpaka utuonyeshe mahali Sami yako. Nikamwambia mimi sijui. Huyo akaniambia wewe, kwa nini wewe unakaa roho ngumu kama Mturkana? Nikamwambia kwani Waturkana si watu? Akaniambia kama ningekuwa wewe, kitu yenye OCS aliniambia, kama ningekuwa wewe ungeshika watoto yako na uende kwenu. Nikaambia sasa inahusu na nini na niende kwetu? Nikaambia kumbe hiyo kila siku hutaki kunisaidia, kumbe ilikuwa na. Akaniambia wewe unajua unashindana na mtu mwenye anafanya port. Nikaambia mimi sijashindana na yeye, nataka haki tu na sitaki, hakuna kitu vile nitashindana naye. Sasa kama hao wange deal na hao na shamba yao, kwa nini akuje mlango yangu? Na mimi sijashughulika, si waniache mimi nishughulike na watoto yangu. Na kama wangetafutana hao, si watafutane peke yao, waachane na watoto. Si tu nini watoto. Akaniambia kitu yenye tunakusaidia, shika watoto na uende kwenu. Mimi nikamwambia ni sawa na nikajinyamazia. Ndio akaniambia we enda lala.
Unaona hiyo miaka yote tu, hata sisi ndio tulikaa na kuka, sisi ndio tulikuwa hata hii nyumba ni ya kuka. Mimi nilikuwa naishi ile nyumba, kuka alikuwa mgonjwa. Mimi nilichunga kuka 5 years kwa hii nyumba, akikaa kwa hii nyumba. Wakati kuka alikuwa mgonjwa, hata aliambia mwenye ataishi hapa ni Sami na watoto yake. Tukakaa vizuri mpaka kuka akaaga hiyo 2020 mwezi wa 7. Na mimi sisi ndio tulikuwa, hata kuka aliishia mkono yetu. Wakati hao tukakaa, wakati ilianza hiyo siku, wakati huyu akamwambia sasa tunataka mtoto aende shule na hatuna pesa. Hiyo ndio ilianzia, hawataki kupatia shamba. Kwa sababu alikuwa anataka apeane shamba asomeshe watoto yake, kwa sababu hakuna hana kazi yeye. Na kitu ya kwanza hata ndio hao watoe huyu kwa kazi alikuwa naye, hao ndio walipembeleza kuja chunga kuka. Siku yenye huyu wakati tulianza kuja hapa, yeye alikuwa anafanya kazi. Huyo mkubwa ndio alipembeleza kuja chunga kuka. Tukachunga kuka 5 years. Sasa hatukuwa na shida, ni mambo ya shamba tu, lakini mimi nilikuwa naomba tu usaidizi. Mimi nisaidiwe. Kwa sababu mimi usaidizi tu ni yenye naomba. Kama inafika wakati mtu anakanyaga mlango anakuambia enda kwenu Marakwet, enda mwambie Kipchumba Murkomen na ukawanyie shamba. Mtu anakanyaga mlango, unalisha watoto yako, mtu anakuja anamwaga chakula yenye unalisha watoto yako. Mimi nilikuwa naomba tu haki.